Na somo letu siku ya jana, na leo tena tutaendelea na somo letu la imani katika dhoruba ya maisha. Na twende kuangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu, kwa mambo yangu, kwa mambo yako. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu kote duniani. Kwa hiyo, kwa njia nyingine, si kwamba ni wewe tu unayepitia bali ni kwa kila Mkristo na yule ambaye sio Mkristo pia anapitia duniani kote. Mstari ule wa 10, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, naipenda sana hii, kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha, atawathibitisha, atawatia nguvu na kuwapa msingi imara. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Napenda sana hii. Atatuthibitisha, atatutia nguvu na kutupa msingi imara. Na jana tulisema kwamba changamoto zinakuja kwa vigezo maalum. Na imani katika dhoruba ya maisha unahitaji sana Mkristo, mtoto wa Mungu, ukitegemea kabisa kwamba katika changamoto yoyote unaipitia katika maisha yako, Biblia inatuambia kwamba si sisi tu tunaopitia, bali na wengine pia wanapitia. Sio wewe tu unayepitia, bali na mwingine pia anapitia. Bali na mwingine pia anapitia. Na kama mwingine anapitia, basi tuamini kwamba tutakwenda kushinda. Kwa sababu gani? Wale waliotutangulia, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Paulo walipitia. Hata na wewe ni Petro wa leo, ni Paulo wa leo, lakini utavuka katika jina la Yesu Kristo anayetutia nguvu wakati wote. Kuna majaribu mengi mtu anaweza kukutana nayo katika maisha, na hata hilo unalolipitia leo ni kati ya yale majaribu mengi ambayo huko nyuma pia ulishawahi kuyapitia ya aina hiyo, au hata kama wewe hujawahi kuyapitia hayo majaribu, kuna mwingine duniani humu humu alishawahi kupitia kitu hicho hicho unachokipitia wewe, lakini alishinda. Na kilichomfanya ashinde ni nini? Imani. Imani ndiyo iliyomfanya ashinde. Kumbuka Ibrahim baba yetu wa imani alijaribiwa, na pamoja na kwamba baba yetu wa imani alijaribiwa, lakini alishinda. Na ule ushindi ambao alikuwa nao Ibrahim, Mungu alikuja kumpatia kulingana na jinsi alivyoomba. Haleluya. Kwa hiyo katika majaribu tulionayo watu wengi tunayopitia katika ulimwengu huu, shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, inawezekana umefukuzwa kazi, inawezekana umeachishwa kazi, inawezekana una tatizo la ndoa, inawezekana una tatizo la kutokupata mtoto, inawezekana una tatizo la kutopata ada ya mtoto wako shule, inawezekana unapitia changamoto mbalimbali, inawezekana fedha ni kikwazo kwako, inawezekana hata kuokoka kwako kimekuwa ni kikwazo kwa ndugu zako. Napenda nikwambie mpenda kwamba hiyo inaitwa changamoto ya imani.
Na kama inaitwa changamoto ya imani, Mungu ambaye hakutuacha tujaribiwe kulingana na kiasi cha imani yetu, uwe na imani kwamba utavuka. Utavuka kwa sababu gani? Wewe si wa kwanza kupitia hilo ambalo unalipitia leo. Wapo wengine walishapitia na wakashinda, na kama wengine walipitia wakashinda, amini kwamba na wewe utashinda. Kwa sababu gani? Nataka nikuambie kwamba kabla ya hilo tatizo kukuja kuja mengine kama hayo, lakini uliyashinda, lakini ulivuka, lakini ulipita salama, na hata hili nalo utapita salama na utavuka salama. Haijalishi kwamba ni aina ya tatizo lipi, haijalishi ni kwamba ni aina ya jaribu lipi, haijalishi. Unasema mchungaji, mimi ninajaribu huko, yani mchungaji wewe hujui tu. Napenda niseme haijalishi ni aina ya jaribu gani, haijalishi uko ndani mume wako amekufanya kama mpira, haijalishi. Haijalishi unasema mchungaji, mimi mpaka nikiingia ndani naogopa siku hizi, nachelewa hata kazini kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Nikirudi tu nyumbani nasikia moto unawaka mle ndani. Napenda nikwambie kwamba haijalishi, wapo wengi walianza kama wewe, hata kurudi nyumbani walishindwa, lakini walipokutana na nguvu ya imani hatima zao zimebadilika, na leo ndoa yao sio jehanamu tena, imekuwa ni baraka, imekuwa ni furaha, imekuwa ni amani tele katika maisha yao ya ndoa. Sema mchungaji, mtoto wangu mimi nijaribu, nimejaribu sana kwa habari ya elimu lakini imeshindikana. Sikiliza nikuambie, bado inawezekana. Ukisimama kwenye imani na kumwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hilo linawezekana kabisa. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia kabisa, Biblia inasema kabisa kwamba na Mungu mwenyewe wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Yesu Kristo ametuimarisha. Ametuimarisha na kutuimarisha kwenyewe, ametuimarisha sana, sio kidogo. Chukua mateso ulionayo, shida ulizonazo, changamoto ulizonazo, usizibebe mwenyewe. Chukua hizo changamoto unazozipitia, zipeleke kwa Yesu, zipeleke Kalvari, zipeleke mbele ya damu ya Yesu, itakase na kusafisha. Unajua tunazo changamoto nyingi katika maisha yetu. Wakati wote hizo changamoto tunachofanya ni nini? Tunabeba na tunabeba changamoto wenyewe zinatuzidia. Biblia inaniambia tumtwike yeye fadhaa zetu, tumtwike yeye mizigo yetu. Kwa nini unabeba changamoto peke yako? Yesu ndio mbeba changamoto. Huyo ukimkimbilia utakuwa salama. Mwamini Yesu tu, Yesu, na kumtwika yeye hayo majaribu ulionayo, hizo changamoto ulizonazo, mpendwa, utavuka. Maana ndivyo Biblia inasema, tumtwike yeye fadhaa zetu. Lakini tunachotakiwa kujua kwamba kila jaribu utakalokutana nalo leo, amini ya kuwa hilo jaribu liko kwa lengo na liko kwa kusudi. Hilo jaribu unalokutana nao leo, amini kwamba liko kwenye lengo na amini ya kwamba liko kwenye kusudi. Sikiliza, sio wa kwanza wewe kujaribiwa. Ukisoma Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 na kuendelea, tunamuona Yesu alijaribiwa. Yesu alijaribiwa. Ikiwa Yesu alijaribiwa, wewe je? Lakini pamoja na kwamba Yesu alijaribiwa, alishinda. Na sisi tukiwa ndani ya Yesu tunaweza kushinda. Tena uwezo wa kushinda uko kwa 100%. 90%, sio 80%, ni 100%. Kwa sababu mara tunapokutana na Yesu Kristo Mwanazareti, anatufanya sisi kuwa viumbe vipya, anatufanya sisi kuwa watoto wake, na anatufanya sisi kuwa washindi ndani yake.
Na akitufanya sisi kuwa washindi ndani yake, maisha yetu ghafla yanabadilika. Tunavaa nguvu, tunavaa ujasiri, tunavaa uweza. Kwa sababu gani? Tumekutana na Yesu. Sikiliza, ukisoma Mathayo sura ile ya 4 utakutana ni jinsi gani shetani alivyokutana na Yesu. Lakini hakuna mahali ambako ukisoma ile Mathayo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hutokutana na mahali ambako shetani alimshinda Yesu. Shetani alimwambia Yesu, ukitaka pia na ufalme wote huu nitakupatia. Lakini sikiliza, Yesu alimwambia, imeandikwa, ni mimi pekee Yesu Kristo wa kusujudiwa, wa kuabudiwa. Sikiliza nikwambie, mara nyingi tunapokuwa tunapitia changamoto, neno la Mungu ndani yetu linakuwa ni dogo la kufanya tuweze kumpinga adui. Biblia inasema tumkimbie shetani, tumpinge. Lakini tunapokuwa hatuna neno la Mungu, imani zetu zinakuwa haziko kwenye viwango vya kumshinda adui. Imani zetu zinakuwa haziko kwenye viwango vya kushinda changamoto tunazokutana nazo. Lakini tunapokuwa na neno la Mungu ndani yetu, tunakuwa na uweza wa kumshinda adui. Kwa sababu gani? Ukienda kusoma ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 13, jaribu aliyokuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa njia nyingine, kumbe jaribu ni kawaida la mwanadamu. Kwa hiyo likija kwako kwamba hii ni kawaida ya mwanadamu, lazima ajaribiwe. Ayubu alisema kitu kimoja, akasema, nawezaje kupata mema na mabaya nisiyapate? Kumbe jaribu ni kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu aliye mwaminifu hata waacha mjaribiwe kupita uwezo wenu. Apenda sana hiyo, eh? Kumbe ninapojaribiwa, Mungu kumbe yuko na mimi katika lile jaribu ninalolipitia. Kumbe Mungu yuko na mimi katika ile shida ninayoipitia. Kumbe hata niacha katika ile jaribu, kwamba jaribu linishinde, ila mimi niliye mwana wa Mungu nastahili kulishinda jaribu. Haleluya! Ni nguvu ya pekee, ni ujasiri wa pekee, ni tumaini la pekee. Sikiliza mtoto wa Mungu, lengo kuu la jaribu ni kukupima wewe imani yako kwa Mungu ionekane kwa Mungu. Ndio maana jaribu linapokuja, kitu cha kwanza angalia viwango vyako na Mungu vikoje. Umemwacha Mungu? Umekaa mbali na Mungu? Je, Mungu amekapitisha kwa kajaribu ili ukumbuke kuomba, ili ukumbuke ibada, ili ukumbuke kumwabudu Mungu? Sikiliza nikwambie, Ayubu sura ile ya 19 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 17, Biblia inasema hivi: lakini mimi najua kwamba mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wako yuko hai wakati wote katika jaribu unalolipitia. Hilo jaribu haliwezi kukushinda, mtoto wa Mungu. Weka imani kwa Yesu. Weka imani kwamba Yesu aliyefanya kazi kubwa kitu ninachokipitia lazima mimi nikishinde. Kwa sababu gani? Mtetezi wako yuko hai. Haleluya. Yuko hai sasa katika hilo jaribu unalolipitia. Yuko hai katika hiyo changamoto unayoipitia. Haijalishi hiyo changamoto imekuwa nzito kiasi gani, yuko hai katika hiyo changamoto, na ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, utavuka katika hiyo changamoto yako. Jaribu liko kwa ajili ya lengo ya kupima wewe vigezo vyako vya imani kwa Mungu. Katikati ya jaribu, endelea kushikamana na Mungu. Endelea kumwambia Mungu, wewe ndiyo kimbilio langu, wewe ndiyo mtetezi wangu, wewe uko hai wakati wote katika hili ninalolipitia. Kwa sababu gani? Jaribu linakuja ili kutuimarisha katikati ya hilo pito unalolipitia. Sikiliza nikwambie, bila jaribu hakuna kuimarika. Bila jaribu hakuna kushinda. Bila jaribu hakuna kuwezeshwa. Bila jaribu hakuna kuitwa mshindi. Mahali kokote unapotaka kuitwa mshindi, lazima kwanza upitie jaribu. Pasipo kupitia jaribu hakuna ushindi. Kwa hiyo ili niweze kuonekana ni mshindi, lazima nipitie jaribu. Kabisa. Kabisa kabisa. Ili nishinde lazima nipitie jaribu. Kwa sababu gani? Linakuja kwa ajili ya kuniimarisha, kujua je, mimi ni Mkristo imara au si Mkristo imara?
Na ndiyo maana wakati ule Petro akasema, akamwambia Bwana, katika Luka sura ile 22 tulisoma jana, Petro akasema, Bwana, ijapokufa nitakufa pamoja na wewe, ijapokwenda gerezani nitakwenda gerezani na wewe. Yesu akamwangalia Petro akasema, sikiliza mtoto wa Mungu, wakati majaribu yanapokuja, yanakuja kutupima viwango vyetu vya imani kwa Mungu vikoje. Je, tunasimama na Mungu au tumeachana na Mungu? Na kama ukiona jaribu linakuja alafu linaanza kukushinda, haraka sana kimbia kanisani, onana na mchungaji, mwambie mchungaji, hili jaribu naona limekuwa zito kwangu, tusimame pamoja ili tuweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu pamoja, tuweze kuomba pamoja, na mchungaji atasimama na wewe na wote mtaingia kwenye maombi na mtaweza kulishinda lile jaribu. Haleluya! Kwa hiyo tuamini kwamba jaribu linakuja ili kutuimarisha, linakuja ili kututia nguvu, linakuja ili kutupima imani, linakuja ili kutuonesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu, hatuna budi kustahimili katika majaribu. Haleluya. Yohana sura ile ya 19, 16 na mstari ule wa 33, Biblia inasemaje? Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu, ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Yesu ameushinda ulimwengu. Yesu aliyashinda majaribu, alidharauliwa, alitemewa mate, alishutumiwa. Wengine wakamwambia, ikiwa ni mwana wa Mungu jiokoe mwenyewe, iokoe nafsi yako. Lakini alijua yeye ni mshindi, na ukiwa ndani yake wewe ni mshindi. Kwa jina la Yesu ninatangaza mchana wa leo, ninakutia moyo kwamba wewe ni mshindi ndani ya jina la Yesu Kristo. Amini tu jina la Yesu Kristo, nawe utakuwa mshindi. Kwa sababu gani? Yeye alishinda. Jipe moyo katika jaribu na utavuka salama. Haleluya. Jaribu linatufanya tujinyenyekeze mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Inawezekana kuna wakati mwingine tumeshindwa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Changamoto ni nyingi duniani, starehe ni nyingi duniani, marafiki ni wengi wanakwambia njoo twende weekend hii, twende huku, weekend hii twende huku, lakini unashindwa kunyenyekea. Na ukienda weekend siku moja, ukienda kwenye harusi Jumamosi, ukirudi unasema nimechoka leo siende ibadani Jumapili. Baada ya siku ya pili uendi, Jumapili nyingine uendi. Kwa Jumanne zote unajikuta uendi kanisani. Lakini siku zote jaribu linatuja kutukumbusha kwamba tunahitaji kwenda kanisani, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu anayetukumbusha wakati wote. Jaribu linakuja ili kutukumbusha yale ambayo tunayapitia katika maisha yetu, tujue Mungu anatukumbusha. Haleluya. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu na ujue kabisa Mungu yuko pamoja na wewe katika hilo jaribu unalolipitia, na amini kwamba utashinda katika hilo unalolipitia. Jaribu linakuja ili tuweze kumjua Mungu. Ndiyo. Jaribu linakuja ili tuweze kumjua Mungu zaidi na zaidi, tena na zaidi. Kwa sababu gani? Jaribu lisipokuja hautaomba. Watu wengine tumestarehe sana, hata kuomba inakuwa ni changamoto. Lakini jaribu linapokuja linatufanya sisi kumkaribia Mungu. Haleluya. Linatufanya sisi kumkaribia Mungu. Ukisoma ile Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 28 mpaka ule wa 29, nasema lakini mtajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Usipompenda Mungu ataachilia kajaribu kadogo ili umtafute na umpende. Ndiyo. Kwa hiyo ili tumjue Mungu, kwa sababu Mungu mara zote hufanya kazi na wale wanaompenda. Kwa hiyo usipompenda Mungu unategemea nini? Mpende Mungu alafu uone jinsi Mungu atakuwa mshindi katika maisha yako. Haleluya. Ndivyo ambavyo maisha yetu wakati wote tunatakiwa tuwe tukimwangalia Mungu katika maisha yetu. Wakati mwingine jaribu linakuja ili tumwangalie Mungu zaidi ya kuangalia wanadamu, Inawezekana umekuwa ukimwangalia mwanadamu sana kuwa kimbilio lako na tumaini lako, na wakati mwingine inawezekana umekuwa na kamungu kako kadogo kamganga. Ukipata tu shida unapiga simu, halo bwana mdogo, kuna shida imenipata hapa. Bwana mdogo asema njoo chukue maji ya kuoga, njoo chukue mafuta ya kupaka, njoo chukue chumvi ya kutumia, njoo chukue na majani mengine. Sikiliza mpendwa mtoto wa Mungu, maji, mafuta, chumvi havitaweza kukuondoa kwenye jaribu hata siku moja. Kitakachoweza kukuondoa kwenye jaribu ulilonalo ni kumwangalia Yesu na kazi aliyoifanya Kalvari, kwamba yeye alijaribiwa alishinda, na mimi nikimwamini nitashinda. Sio chumvi, sio mafuta. Hapana, hivyo haviwezi kutufanya sisi tukutane na Mungu katika majaribu. Soma kote ambako watumishi wa Mungu walikutana na Yesu. Nenda usome. Sauli alikuwa ni mtaalamu mzuri sana, lakini tunaona kwamba alipokutana na Mungu, Mungu hakutumia mafuta ili kukutana naye, hakukutana chumvi ili kukutana naye, hakukutana sijui na vitu gani ili kukutana naye. No, hakukutumia maji ili kukutana naye. Alitumia jina la Yesu Kristo tu, na kupitia hilo jina akasema kuanzia leo mimi ninaamini. Na alipoamini akabatizwa, na alipobatizwa akafanyika kuwa mshindi. Haleluya. Jaribu linakuja ili umwangalie Mungu zaidi badala ya kumwangalia mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake. Je, nani aliye kinga yako leo katika jaribu unayoipitia? Sio mchungaji ndiyo kinga yako, sio mafuta ndiyo kinga yako, sio chumvi ndiyo kinga yako, sio maji ndiyo kinga yako. Lipo jina la Yesu Kristo linalopita majina yote. Hilo ndilo jina linaloweza kukuondoa katika jaribu lilonalo. Hilo ndilo jina linaloweza kukuondoa katika changamoto lilonalo. Ukilikimbilia hilo jina la Yesu, wewe utakuwa salama na wewe utakuwa mshindi katika maisha yako. Haleluya. Naamini tumetumia muda wa kunisikiliza, na katika ule muda tuliotumia wa kunisikiliza, mpendwa mtoto wa Mungu, hebu tafakari ndani ya maisha yako kuanzia sasa. Imani yako umeiweka wapi? Imani yako umeiweka kwa nani? Nani sana umeweka imani yako? Je, umeweka imani yako kwenye vitu? Hebu iondoe imani yako kwenye vitu. Weka imani yako kwa Mungu. Na Mungu wa amani, yeye aliye mwaminifu, yeye aliye mwaminifu hata acha hilo jaribu lipite kiasi cha imani yako. Hata acha hilo jaribu lipite kiasi cha imani yako. Kwa sababu gani? Yeye ni mwaminifu kukuondoa katika jaribu ulilonalo. Unganisha maisha yako na Yesu siku ya leo. Unganisha maisha yako na Roho Mtakatifu siku ya leo, na kufanye kuwa wa tofauti tena, kukuimarisha katika hilo jaribu ambalo unalipitia siku ya leo. Haleluya. Biblia inasema, nanyi mpingeni, nanyi mpingeni huyo. Tumpinge adui, tumpinge shetani anayeweza kutufanya tujaribiwe. Tumpinge, tumkatae na tuchukue mizigo yetu tumbebeshe Yesu. Acha kuchukua mafuta umbebeshe mzigo mafuta. Mafuta hayana uwezo wa kubeba, maji hayana uwezo wa kubeba, wala chumvi haina uwezo wa kubeba. Kilicho na uwezo wa kubeba ni Yesu. Alisema jitwike msalaba unifuate. Hakusema jitwike chumvi wewe, hakusema jitwike mafuta wewe, hakusema jitwike maji wewe. Alisema jitwike msalaba nifuate. Beba msalaba wa mapito ulionayo kwa Yesu, naye atakwenda kufanya kitu kikubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Kumbuka kichwa cha somo letu ilikuwa ni imani katika dhoruba ya maisha. Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni changamoto umepitia. Wengine mmekunywa hadi mafuta yameshawajaa huko tumboni, wengine mnayapaka kichwani yamekuwa kama irizi zenu, wengine mna maji mpaka mnaoga.
Wengine yani kila kitu mnakitumia mnaoga. Sasa sikiliza, unachotakiwa maji. Jaribu linahitaji damu ya Yesu. Jaribu linahitaji nguvu ya Mungu. Jaribu linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Jaribu halihitaji mafuta. Huo unaitwa utapeli wa kiroho. Achana na utapeli wa kiroho. Beba maisha yako, beba changamoto zako, beba shida zako kwa Yesu, beba ndoa yako kwa Yesu, beba watoto wako kwa Yesu, beba kukataliwa kwa Yesu, beba kuachishwa kwa Yesu, beba kila kitu kinachokusumbua kwa Yesu. Huyo atakibeba. Tena tuko muda mzuri sana wa Pasaka. Ni wakati mzuri sana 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 sana. Pasaka ni ukumbusho wa Yesu Kristo na kazi kubwa aliyoifanya pale Kalvari kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na kama Pasaka ni ukumbusho, sikiliza nikwambie, unahitaji kupeleka shida na changamoto zako pale msalabani. Hey, sikiliza nikupatie kapointi haka. Jaribu linakuja ili tumshinde adui yetu. Jaribu linakuja ili tuweze kumshinda adui yetu. Wewe hautaonekana kuwa mshindi usipomshinda yule anayekufanya wewe ushindwe kuwa mshindi. Sijui umenielewa hapo? Sijui umenisikiliza kwa makini? Na kama umenisikiliza kwa makini, tafuta kuwa mshindi badala ya kuwa wa kutokushinda. Tafuta kuwa mshindi badala ya kushindwa. Wengi tunatafuta kushindwa na si kushinda. Ukiwa na Yesu ndani yako utakuwa mshindi na sio wa kushindwa. Mtafute Yesu ndani ya maisha yako. Ukisoma ile Isaya 54, Isaya 54, Isaya ile 54 na mstari ule wa 14, Biblia inasemaje? Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Turudie tena. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Nini? Hofu haitakukaribia. 15. Tazama hakika, tazama hakika, ikiwa utashambuliwa na yeyote, hatakuwa mshindi juu yako. Haleluya. Hatakuwa mshindi juu yako. Yeyote atakaye kushambulia ataanguka kwa ajili yako. Ataanguka kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Jaribu linakuja kutufanya kuwa washindi. Hebu mfanye huyu anayekufanya wewe kuto kushinda aanguke, alafu wewe uinuke juu. Fanya hivyo. Usitamani jaribu likushinde, tamani jaribu lianguke chini na wewe uwe juu ya lile jaribu. Na hii itakuwa ni nzuri sana, na hii itakufanya siku zote uwe mshindi katika maisha yako. Kataa jaribu kukushinda katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Wewe ni mshindi. Ndani wewe unaitwa ni mshindi, na kama wewe unaitwa ni mshindi ndani ya jina la Yesu Kristo, basi simama imara ukiwa unajua kabisa kwamba wewe ni mshindi ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema katika ile Wafilipi sura ile ya 2 mstari ule wa 13, Biblia inasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kutaka kwenu Na kutenda kwenu ili kulitimiza kusudi lake jema. Taka, tamani kuwa mshindi, kuwa na kiu, kuwa na kiu ya kuwa mshindi katika maisha yako. Tamani sana. Biblia inasema katika ile Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 10. Biblia inasemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Wewe, hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa nini unashindwa kuwa hodari katikati ya jaribu? Kwa nini unashindwa kutiwa nguvu katikati ya jaribu? Ndiyo, nasema mchungaji, majaribu yanaumiza. Majaribu yanatuondoa wakati mwingine kwenye kusudi. Majaribu yanatuondoa wakati mwingine kwenye kusimama vizuri. Sikiliza nikwambie, kwa nini jaribu likufanye wewe usisimame vizuri? Lifanye jaribu liondoke ili wewe uweze kusimama vizuri. Kwa sababu Biblia inasemaje? Tumpinge, lipinge jaribu ili wewe uweze kusimama vizuri. Inawezekana. Inawezekana. Ukiamua inawezekana. Weka imani, inawezekana. Kwa sababu gani? Kwa Yesu yote yanawezekana. Vaa silaha, kuwa hodari. Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, jaribu linapokushinda, shetani amekushinda. Jaribu linapokushinda, adui yako amekushinda. Wewe unapolishinda jaribu, unamshinda adui yako. Mshinde adui yako. Tamani kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Tamani kuwa mshindi. Kwa sababu gani? Wewe ni mshindi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema tena katika Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 13. Kwanza nikianzia kale kamstari ambako mimi nakapendaga sana, kuanzia sura ile ya 10 mpaka 13, Biblia inasema hivi: nilifurahi sana katika Bwana. Huwezi kuwa na furaha ndani yako kama Yesu hayuko ndani yako. Huwezi kuwa na furaha ndani yako kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Na alifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho mmeushika tena katika fikra zenu kwa ajili yangu. Haleluya. Mwisho mmeushika sana katika fikra zangu, kama vile mlivyokuwa mkifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Najua kuudhiwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Katika hayo yote ninayajua kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe unayaweza mambo yote, iwe ni katika dhiki, iwe ni katika njaa, iwe ni katika kushiba, iwe ni katika utajiri, iwe ni katika changamoto ya uchumi, iwe ni katika hali yoyote, unajifunza kuridhika. Kwa sababu gani? Yesu yuko ndani yako. Wewe usipokuwa na Yesu huwezi kuridhika. Huwezi kuridhika. Huwezi kuridhika. Ukiwa na Yesu ndani yako unajifunza kuridhika. Ukiwa na Yesu ndani yako unajifunza hata kila unachokipata unamshukuru Mungu. Haleluya. Jifunze kumshinda adui yako katikati ya changamoto. Huyo changamoto anaitwa adui yako.
Jifunze kumshinda. Kwa sababu gani? Yeye anatakiwa awe chini na wewe unatakiwa uwe juu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, ambaye amekuwezesha na kukutia nguvu katika maisha yako. Najua una vitu vingi sana unavyovipitia. Napenda nikutie moyo siku ya leo kwamba Yesu yupo kwa ajili yako na yupo kwa ajili ya kufanya kazi kubwa na maisha yako. Na muda huu ikiwa unapitia changamoto yoyote, twende kuomba pamoja na wewe. Twende kuomba. Na ukitaka kuingia katika viwango vya maombi, tanguliza imani. Tanguliza imani. Maana kumbuka somo letu linasema imani katika dhoruba ya maisha. Tanguliza imani katika hiyo dhoruba unayoipitia, na ukiamini kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu imeandikwa unayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anayekupenda. Na Biblia imesema kwamba tunashinda zaidi ya kushinda ndani ya Yesu Kristo atupendaye. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya dada huyu anayenisikiliza. Asante kwa sababu ya mama huyu anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya kijana huyu anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya binti huyu anayenisikiliza. Nimeninena neno lako kama mbegu Bwana, nalo likapande sasa ndani ya watoto wako. Huyu anayepitia changamoto siku ya leo, Jehova, ukamjibu Elishadai na kwenda kinyume na ila zote za adui, na kwenda kinyume na mikakati yote ya adui. Ikiwa kuna nguvu zozote za mizimu zilizoinuka juu ya maisha yake kupinga hatima yake, hiyo imefananishwa na dhoruba, hiyo imefananishwa na changamoto. Ewe nguvu za giza, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya baba huyu, achia maisha ya binti huyu, achia hatima yake, achia kazi yake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia mafanikio yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia hatima yake, achia hatima yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na achilia nguvu ya Mungu ikatembee kila mahali kwa yule aliyenisikiliza, kwa yule aliyenitazama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, muda huu na wakati kama huu, naachilia nguvu yako katikati ya watoto wako ikatembee kuanzia sasa. Mapepo majini hayana nafasi kuanzia sasa. Mapepo majini hayana nafasi. Yaachie sasa kwa jina la Yesu. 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 Kila mapepo yaliyotumwa, majini yaliyotumwa, yaachie sasa kwa jina la Yesu. Yaachie sasa kwa jina la Yesu. Mwachie mama huyo, mwachie baba huyo, mwachie kijana huyo, mwachie binti huyo, mwachie mtoto huyo kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani ya mwili huo na kuleta uzima na amani ndani ya maisha ya baba huyo, mama huyo na kijana huyo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima ndani yako wewe ambaye unanisikiliza na wewe ambaye unanitazama wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenisikiliza siku ya leo, na Mungu wa mbinguni aendelee kukuinua tena. Tukutane tena siku ya kesho ambapo tutakuwa tunaendelea na somo hili la imani katika dhoruba ya maisha. Tutakutana tena siku ile ya kesho, na mahali ulipo, ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu wale tu walioitwa washindi ndani ya Yesu Kristo ni wale waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu nenda uzungumze maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi kwa kujua na pasipo kujua. Leo nayatoa maisha yangu kwako. Nipokee Yesu, nikubali tena niwe mwana wako.
Nafuta utu wangu wa kale na sasa naingia mkataba mpya na wewe Yesu Kristo. Damu yako nitakase, damu yako nisafishe. Kuanzia sasa mimi ni mwana wa Mungu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Sasa mimi nimeokolewa. Amen. Mungu akubariki sana. Ukiwa unataka tushirikiane wote kwa pamoja katika maombi, karibu sana katika kanisa letu la Faith Victory International ambalo liko katika barabara ya Senga, nyumba namba 19. Haleluya. Na kwa mawasiliano zaidi, basi utaweza kuingia kwenye media na utakutana na namba zetu kwenye Facebook, utakutana na namba zetu kwenye Instagram, ukienda na YouTube utatukuta huko, na ninaamini utachukua hizo namba na utapiga na tutaweza kukusikiliza na tutaweza kuwasiliana na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuko hapa katika Faith Victory Radio. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Mungu wa amani awe pamoja na wewe. Amen.